Mwili wa mwandishi wa habari na mtangazaji wa ITV Agnes John Almasi umeagwa katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Nicolaus Ilala jijini Dar es Salaam na kusafirishwa kwenda mkoani Tanga kwa ajili ya maziko katika makaburi ya Bombo kesho Septemba 6 mwaka huu. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Mwili huo wa marehemu Agnes Almasi mwenye umri wa miaka 29 uliwasili katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Nicholas Ilala majira ya saa 5:30 mchana ukitokea nyumbani kwake Buguruni Ilala na kuanza kwa ibada iliyoongozwa na Kasisi Jerome Napela ambaye amesema maisha mafupi ya marehemu Agnes yanawakumbusha wanadamu kujiandaa na kifo kwa kutenda mambo mema na kuwa wanyenyekevu ingali wakiwa hai.
Ndugu zangu wapendwa, tunapomsindikiza Agnes, walau inawezekana kuazima maneno ya kawaida yanayotumika huko duniani. Mwandishi mwingine au mwanamuziki mwingine wa zamani alisema, na wengi mnajua ule wimbo unasema, sasa Kiswahili changu sio kizuri, mshumaa katika upepo. Ndivyo ninavyotazama maisha ya Agnes. Ulikuwa mshumaa unaowaka, lakini uliwaka katikati ya upepo na ghafla umezimika. Ameanza maisha mapya. Ndio maana nimesema nimetafuta maneno ya kusema, lakini ni kama yanapotea.
Akitoa salamu za rambirambi, mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile amesema marehemu Agnes alikuwa mwandishi wa habari mwenye nidhamu na mwenye kuzingatia weledi katika kazi zake, huku baba mzazi Bwana John Almasi akitoa shukrani kwa watu wote waliomtia nguvu na matumaini baada ya kumpoteza mtoto wake.
Msichana mdogo, lakini Agnes alikuwa ana utu uzima fulani ndani yake. Alikuwa ni mfanyakazi ambaye ni mtaratibu, ni mfanyakazi ambaye ana weledi wa kazi anayoifanya. Alikuwa ni team player. Agnes ameondoka, imetuma sana. Tunajua wote tuna siku yetu lazima tutaondoka. Lakini kuna wakati lazima uulize, jamani, Agnes, Mungu atie nguvu, na sisi naomba kwamba Mungu atupe nguvu. Lakini Agnes ametuma sana.
Ya kuwashukuru wote ambao mmeweza kushiriki nasi kuanzia siku ya kwanza wakati msiba unatokea hadi leo. Kwa kweli kifamilia tunasema sana mashindano ya mpira, mnacheza mnafungwa goli. Sasa kuna mahali wasema hapana, lile goli ilifungwa kwa mkono, lile goli ilikuwa hivi, yani tulikuwa na sababu nyingi, lakini kama refa akishasema weka kati ni goli. Sasa sisi kama familia tumekubali matokeo kwamba mtoto wetu Agnes John Almasi Mungu amempenda zaidi na amemchukua. Asanteni sana.
Wasifu wa marehemu Agnes Almasi aliyeacha mtoto mmoja wa kike umesomwa na mume wake Bwana Henry Chambai.
Agnes John Almasi alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1991 mjini Tanga. Yeye ni mtoto wa pili katika familia ya Mr. John Almasi. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mwenge mwaka 1998 na kumaliza mwaka 2004. Masomo ya kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya Visitation Girls mwaka 2005 hadi 2008. Masomo ya kidato cha tano hadi cha sita aliyapata katika shule ya sekondari Swila mkoani Mbeya kuanzia mwaka 2009 hadi 2011.
Baadhi ya wapiga picha wa ITV waliowahi kufanya kazi na marehemu Agnes Almasi walikuwa na haya ya kusema.
Mimi Agnes kwa kweli alikuwa ni binti ambaye ni mpole sana, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi zake anazozifanya, ni mtu ambaye alikuwa anapenda na ushirikiano katika kazi. Oh. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli sijui niweze kusemaje, kwa sababu mimi Agnes ndiye alikuwa mtu wangu yani wa karibu sana yani.
Tukio la kuondoka Agnes linamhuzunisha kila mtu, Agnes tulifanya naye kazi kwa ukaribu sana, sisi hasa upande wa wapiga picha. Agnes alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana, tulifanya naye kazi, tulishirikiana naye kwa kila kitu. Hakika kila mtu anasikitika kwa kifo hiki cha Agnes.
Baada ya zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Agnes Almasi katika kanisa hili la Anglikana hapa Ilala jijini Dar es Salaam, safari inaanza sasa kuelekea mkoani Tanga kwa ajili ya kwenda kuzika mwili wake katika makaburi ya Bombo na kukua safari yake ya mwisho katika maisha yake hapa duniani. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.